Bwana vipi?
Freshi, karibu.
Asante. Kwa mguu wako.
Usije ukaniambia umeenda kuchukua nyumba zako mkoani kuja kunidai kitu ambacho umekikataa mwenyewe.
Hamna.
Sasa hizi
Salama.
Dada kwema kwema.
Fresh. Karibu.
Bwana bosi wenyewe ndio huyo.
Tajiri yetu. Bosi hujapoa bosi.
Karibu, karibuni.
Akumbe ndo tajiri. Basi bwana kusema nakupeka kwa bosi. Sisi tushazoea mabosi kidogo mabigi mabigi. Kumbe mwenyewe kamoto mwenyewe. Una miela kibao eti.
Wacha wewe.
Yule msila tumetoka naye, la unajua jamaa alikuwa simuelewi kumbe ana bosi wa kwenda. Unajua ana bosi.
Umesikia? Yaani kwanza tajiri, nikuelezee kitu kimoja. Nimekuletea tambo. Sawa? Hilo tambo ni la Tanzania lakini halijawahi kutokea. Limetengenezwa na makampuni hayo tatu. Kampuni tatu. Sawa? Kuna Google Pixel, kuna Samsung na kuna LG.
Kampuni kubwa hizo. Kampuni kubwa hizo.
Ikatengeneza tambo hilo.
Moja.
Nielewe tambo hilo.
Moja.
Moja. Tukasema hili tambo tunapeleka kwa tajiri. She, huyo ni ustadi. Akatuambia tendeni kuna tajiri yangu tukatuleta. Mpe tambo. Mpe tambo.
Simu mpya hiyo.
Mpya kabisa.
Mpya hiyo. Nimeletewa na ndugu yangu kutoka
Naiona. Nzuri.
Sasa umesikia? Sio hiyo tu.
Mpe na hiyo, mpe na hiyo.
Kuna nyingine. Huyo jamaa tukawa tumuelewe hii hatujampa.
Hatujampa.
Angalia na hii. Mashine ya kwenda. Hiyo kampuni 6.5.
Ni nzuri pia.
Na hiyo pia.
Nzuri sana.
Nyingine hatuna.
Nzuri sana. Zote nzuri.
Zote nzuri Utachagua ukizipenda, si zote tunauza zote set.
sana.
Zote, zote.
Ni nzuri sana. Basi sawa. Hebu nisaidie kutoa password ili niangalie ukubwa wa simu na alamu nini nini. Nisaidie kutoa password.
Huyu kaletona ndugu zake anajua. Anajua password. Kaletona ndugu zake tambo, naambiwa tambo kubwa sana. Nini?
Unajua simu hizi ngumu kidogo. Simu ngumu.
Amesema ameshinda. Unajua hizo password ni za Kijerumani.
Mnaziweza nyinyi. Simu hizo wanaziweza wao.
Ni password ya Kijerumani.
Sasa kama nyinyi hamjasoma Kijerumani mnauza simu ya Kijerumani. Sasa mimi mnaniuzia, mimi nitaweza kuitumia?
Au unaonekana bwana naye msomi bwana, kuna bosi ambaye hawezi kusoma Kiingereza Kijerumani. Jitahidi wana.
Basi niwasaidie. Nimefungua.
Kweli umetusaidia kwa kweli.
Bwana, mimi kwa niwache. Bwana tajiri ndio mimi natoka.
Brother.
Mimi natoka.
Brother.
Nashukuru. Ubarikiwe sana.
Yule ni ndugu yako eti?
Mshikaji wangu.
Kwa kweli mnashikana vizuri sana.
Simu ni nzuri, nimezipenda.
Password umetoa mwenyewe kabisa?
Sisi tunaondoka lina. Tumekuachia simu.
Subirini niwapeni hela. Si mmesema mnataka hela?
Shemeji, sisi
Shingapi?
Nyie wakaka mmefika hadi huku.
Unawafahamu?
Dada. Amefuata nini? Unajua kama huyo ndio mganga alioniambia nije nibebe simu, hela, akatuombee matatizo humu ndani yaishe, shemeji arudi. Ndio huyu mganga.
Amekuja kututibu. Sasa alikwambia shemeji yako anamvuta eh?
Ananiambia ikifika tu nyumbani nikiita shemeji anatoka.
Basi amekuja ili akwambie umuite aje.
Tena alivyonidanganya akanipea na kale kamti kake, nenda sijui ukienda kitu mara moja shemeji yako anakuja. Haya.
Jane. We Jane.
Jani, ujambo?
Si jambo, shikamoo.
Marahaba. Jamani, pole sana.
Pole.
Pole.
Pole ni?
Pole kwa matatizo.
Umenisimamisha, unaniambia pole. Alafu na jina langu umelijua, kwani wewe nani?
Yaani usijali kuhusu kujua jina lako. Sio jina tu, mimi najua mpaka matatizo yako yanayokukabili.
Matatizo? Kwa mfano matatizo gani?
Kwa mfano, unapoishi pale, shemeji yako hayupo. Uongo kweli?
Kweli.
Namjua amekwenda wapi. Sasa haya, ukiachana na hilo, wewe hapo baba yako alikuwa mlevi sana. Uongo kweli?
Alikuwa mlevi.
Ugomvi kila siku.
Ndio.
Sasa mimi nimejuaje? Sasa kiufupi nikuambie, mimi ni mganga wa kienyeji. Sawa? Kwa hiyo sasa kama mimi ni mganga wa kienyeji, nataka nikusaidie Jane na kilinge changu, lakini siwezi kukupeleka kilingeni kwa sababu tumekutana njiani. Na sasa hivi si unaenda nyumbani? Kwa hiyo sasa siwezi kukurudisha haraka haraka, maana najua ukienda nyumbani kuna matatizo natakiwa ukawasaidie. Nataka nikwambie kitu kimoja, utakuwa na hela ya dawa labda hapo hata shilingi 20,000 hivi.
Sina hela yoyote mimi.
Mganga, huku nilikotoka niko nakutafuta, nimetoka kilingeni kwako. Samahani dada, habari?
Salama, shikamoo.
Niko na shida na wewe tafadhali. Naomba unisaidie, jambo langu lile limeenda vizuri kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, kama wewe mimi unanijua umefanikisha matatizo yako, uliambiwa ndio sehemu ya matangazo. Uliambiwa tu ukinikuta njiani tu ndo uanze kunitangaza kama mimi ni mganga. Wewe unione mimi nimevaa kishalo, utajuaje kama natongoza?
Leo unamjua?
Mimi namjua, ni mganga mzuri sana. Kanisaidia kwa 100% na nimefanikisha jambo lenyewe. Nimemuona hapo ninavyoona, nimetoka kilingeni kwake sijamuona.
Acha ujinga, sawa? Umenikuta mimi naongea na huyu binti. Huyu binti ana matatizo yake. Unakuja wewe unalopoka lopoka. Ngoja nikwambie kijana. Mbali na uganga mimi napiga sampaloketo. Unazijua sampaloketo? Nitakupiga sasa hivi sampa zote, nitakuumiza. Mimi naongea na huyu binti ana matatizo. Nataka nimsaidie, nimemsimamisha mimi mwenyewe. Oh, nakuja mganga, mganga. Haya, toka. Toka. Wewe unapata kilingeni kwangu. Haya, utakuja kilingeni kwangu. Kwenda. Umesikia sasa jana? Hao achana nao, hao ni vijana wa mjini hao. Hao ni watoto 2000 hao. Mimi nataka nikusaidie. Kwa hiyo utakuwa na hela ya dawa labda hapo. Hauna? Basi hauna hela labda hata nyumbani hivi au labda una kitu cha samani samani hivi, unaweza ukaenda ukaniletea hapa tukakipeleka dukani tukanunua dawa.
Nikuletee kitu cha samani utanirudishia tena?
Yaani dawa inabidi inunuliwe. Wewe si hauna pesa umesema? Sasa ndo unaenda pale nyumbani, kama kuna kitu cha samani unakichukua unaniletea. Tunaenda kununua dawa. Au wewe labda shemeji yako hutaki arudi labda. Sasa wewe sasa nenda nyumbani. Nenda ukachukua kitu chochote kile ambacho kina samani samani ambacho tunaleta labda tukakiuza au tukabadilishana hapa tununue dawa.
Nikileta hata simu sawa?
Simu? Hata simu sawa, hata hela kidogo ukipata sio mbaya.
Kwa nikienda na nikirudi nakuta hapa.
Wewe si upajui kilingeni kwangu. Utanikuta hapa hapa nakusubiria, sawa? Ila uwai, maana nahisi huku kuna wateja huku wananisubiria huku, sawa? Safi sana jamani. Safi kabisa. Kwa hiyo hapo hauna hela kidogo? Sawa, sasa hapa sasa umeweka. Maana hapa hata mizimu yenyewe imeshakufungulia. Unajua siku zote duniani ukiwa na juhudi unafanikiwa.
Sasa mbona umeziweka mfukoni?
Naweka mfukoni kwa sababu si hapa sina kikapu. Ningekuwa kilingeni ningeweka kwenye kikapu. Nakupa hii dawa. Ehe, usije ukaing'ata ukala. Itakudhuru, sawa? Aya, geuka. Geuka nyuma. Turn around. Aya. Ongea maneno kidogo kidogo, kimoyo moyo unuie. Ulipoenda nyumbani ulimkuta dada yako amelala. Sasa je, mimi nilijuaje? Aya, nenda kamuamshe. Ukifika pale muite shemeji. Sawa? Aya, nenda. Safari njema.
Kwa kumbe hawa ndo matapeli wetu.
Hey, mganga umefuata nini?
Wewe bwana kelele bwana.
Wewe si ndo mganga ambaye umechukua vitu vyangu? Wewe si ndo umekuja umemtapeli mwanangu? Nyie ndo wale ambaye mnatumaga meseji za tuma kwenye namba hii, nyinyi hapo wezi wakubwa nyie mnayetafutwa mpaka na serikali. Sasa nawajazia watu mpigwe mpaka mufe.
Shemeji yako rudi atarudi.
Acha ujinga, amekuja ajaja, amekuja ajaja wapi? Kwa nyinyi kwanza mmekuja mkatusoma. Eh? Mkatengeneza mazingira ya kupata pesa eti? Yaani mlivyo hivyo wakaka mmeshiba. Ni kusimama barabarani na kuanza kutapeli watu. Mnaacha kukaa huko kutafuta pesa, msimame mtafutie pesa. Mnasimama kutapeli watu kweli?
Nawe kaka. Uliosema ulikuwa na matatizo, akakusaidia, ukapata kazi, ukapata bodaboda. Leo umeungana. Kwa nyie mkanitapeli mimi. Mmezunguka nyumba zote, mmekuja kumuuzia dada yangu.
Kwamba kuhusu naomba pesa yangu.
Tusamehe.
Mimi
Na hizi simu zilikuwa tatu.
Nilikwambia wewe, toa ya watu.
Mimi kuimba nyimbo lakini naweza.
Sijakuuliza kuhusu nyimbo wala singeli. Nataka pesa na simu nyingine.
Nilikwambia.
Naomba kisu.
Au masikia dada? Achana masaa ya kisu yani.
Toa bwana.
Msi dada sukwe kisu, msi dada.
Simu zilikuwa tatu. Hizi ni mbili. Nataka simu ya tatu na pesa.
Umesikia?
Naomba pesa.
Tusamehe dadangu, tusamehe, tusamehe. Tusamehe. Tusamehe.
Bado haijafika. Nilete kisu upanga.
Sawa.
Surprise!
Hey, simu yangu jamani, simu yangu mimi. Hey, mpata wapi?
Mchumba wako.
Jamani, Kai. Wewe. Kaipata wapi? Jamani, simu yangu mimi. Sitaki kuamini.
Kastori karefu kidogo. Yaani yule mpumbavu aliyomtapeli jana akaenda kijiweni kuuza vitu. Kai alivyoona hii simu, simu yako anaijua, simu yangu anaijua. Alafu kuna picha zetu kabisa kwenye wallpaper. Mimi vitu nimevipenda. Sasa twende nyumbani nikakupe pesa. Akaja kunikabidhi hapa. Nikapambana naye mwenye shoga zimerudi mpaka pesa.
Jamani. Nimefurahi. Wapi?
Yaani mtafute shoga yangu maana mimi amenikosha. Amejua kunifurahisha kwa kweli siku ya leo.
Itabidi nimtafute mimi, siamini simu yangu.
Yaani nenda.
Tamtafuta kwa hili. Itabidi nimtafute.
Yaani sasa mimi mambo mengine sijui simu nini vyote tisa. Mama ni huu muamala. Ndio ulikuwa unaniwazisha.
Simu inapotea na muamala tena.
Wewe. Yaani muamala umeingia na simu inapotea. Yaani tumbo lilikuwa linafanya sina amani.
Afadhali ila jana amejua kutukomesha.
Alijua kutukomesha. Sana. Tena wewe si ndo unalala naye huko? Naomba zungumza naye.
Maana mimi nikisema niongee naye yule mtoto nitaongea naye kwa vitendo. Nitampiga vibaya sana. Maana naona kama kichwa chake kina mawenge sasa hivi, sijui ndio furusheje. Tambomoa huyu. Ongea naye vizuri.
Itabidi niongee naye, inabidi tu ajifunze sasa jamani.
Naona leo ulivyoona hatuna hela kaamua mke na tambi.
Niamka na tambi mwenzangu.
Na mimi usiku nikasema, ulivyorudi nikasema mwepesi ukoi. Naamka na wewe asubuhi. Nikataka nione surprise kutoka kwa Shemera.
Acha wewe.
Utajisikiaje?
Yaani siamini. Ninachokiona siamini jamani.
Uamini? Ah, lazima usiamini shoga. Kitu kinaondoka afu kinarudi. Sio poa. Haya mama, pambana na tambi zako.
Lakini na wewe utakula.
Kidogo. Tunajua mimi na tambi. Sawa. Hela ipo. Ni kula vitu ambavyo unakuwa roho inapenda.
Acha wewe. Wewe tena.
Kama kawaida yetu. Mimi niko ndani shoga. Naenda kumaliza kuna vyangu mitambi.
Baadaye.
Ah, mambo vipi?
Eh. Poa mambo.
Ah, kweli.
Kwema mzima.
Habari za siku.
Safi za kwako.
Ah, umepotea.
Nipo.
Wapi siku hizi?
Nipo. Si unajua tena?
Toka mlivyoondoka huku maana yake.
Tumehamia. Ah, nipo bwana.
Niambie.
Mguu mkono kuja kwako.
Kwangu.
Eh. Vipi?
Kuna simu nilikuwa na wahi.
Sehemu gani tena?
Nimepigiwa simu ni kule kazini kwetu kule. Nimeambiwa mashine imepona.
Ah.
Hapa safari yangu mimi ndio ilikuwa naenda huko.
Mimi nilikuwa nakuja kukushukuru bwana. PEJO kaniambia wewe ndio uliyetupatia simu zetu.
Ah. Usijali bwana, usijali, usijali. Ah, si unajua sisi mtaani huko. Sema fresh. Sasa mimi ngoja niwahi. Au vipi?
Ah.
Wakati mwingine nitakuja kule, nimeambiwa upo pale.
Nitakuja. Haya poa.
Mwenzio kaolewa, lakini wewe vipi?
Ah, bado bado. Unajua tena.
Ah, shauri yako, umri unaenda huo.
Ah.
Basi poa Mrasa, siku nyingine. Basi poa Mrasa.
Haya bwana. Haya poa.
Haya.
Nitakuja.
Haya.